Mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wa Free Nature TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kuendelea kuwepo hapa chini ya jua na kuendelea kupumua bila kulipa ushuru. Kwa hiyo sifa na utukufu apewe yeye aliyetuumba. Leo utapata kujua figo ni nini na dalili 8 za magonjwa ya figo. Kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni, watu milioni 84 duniani kote wanaugua magonjwa mbalimbali ya figo. Yaani mtu mmoja kati ya kila watu 10 duniani ana aina fulani ya ugonjwa wa figo. Ikumbukwe kwamba kati ya sababu 10 za vifo duniani, ugonjwa wa figo upo katika nafasi ya 7. Moja ya sababu za kuongezeka kwa magonjwa ya figo ni kwamba magonjwa haya hayazingatiwi kuwa mabaya katika hatua za mwanzo. Dr. Mary Mathew ambaye ni mkuu wa hospitali ya MGM Healthcare anasema mara nyingi umakini huoneshwa kwa mgonjwa wa figo ugonjwa huo unapofikia hatua mbaya. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa magonjwa ya figo na dalili zake na kumsaidia daktari katika hatua za mwanzo za ugonjwa huo. Lakini kabla ya kuendelea na maelezo mengine, tujue figo ni nini na jinsi gani figo inafanya kazi. Figo ni moja ya viungo muhimu vya mwili wa binadamu ambayo kazi yake kuu ni kuondoa taka kutoka mwilini kwa njia ya mkojo. Kwa kusudi hili, figo hutenganisha vitu kutoka kwenye damu ambavyo ni hatari kwa mwili wa binadamu, ikiwa ni pamoja na baadhi ya madini yasiyo ya lazima, na kisha damu safi huzunguka katika mwili. Mtindo wa maisha, lishe, tabia, matatizo ya kijeni, dawa na matatizo mengine yanayohusiana na afya yanaweza kusababisha kushindwa kufanya kazi kwa figo. Usumbufu katika utendaji wa kawaida wa figo husababishwa na magonjwa. Hatari kubwa katika suala hili ni kwamba ugonjwa huo haujatambuliwa katika hatua za mwanzo na baadhi ya dalili zake hazionekani kabisa. Dr. Mary Mathew anasema kadri ugonjwa unavyoendelea, dalili huonekana na unaweza kuelewa maendeleo haya kupitia uchunguzi wa vipimo vya afya pekee. Naam, hebu sasa tujue ni magonjwa gani ya kawaida ya figo na dalili zake. Namba 1 ni ugonjwa sugu wa figo. Aina hii ya ugonjwa wa figo hudumu kwa muda mrefu na mara nyingi huwapata watu wenye kisukari au shinikizo la damu. Katika hatua za mwanzo za ugonjwa huu hatuna dalili zinazoweza kuonekana, lakini jambo muhimu ni kwamba ugonjwa huu unaweza kuponywa kwa matibabu sahihi. Dalili zake ni kutapika, kukosa hamu ya kula, kuvimba miguu na baadhi ya viungo, matatizo ya kupumua, kukosa usingizi na kujisaidia haja ndogo kidogo. Namba 2 ni mawe ya figo. Mawe ya figo kimsingi ni madini ambayo hujilimbikiza kwenye figo na kuwa na muonekano wa mawe. Kulingana na wataalamu wa matibabu, baada ya jiwe moja au mawili kuundwa kwa mara ya kwanza, hakuna dalili na mgonjwa hana matatizo yoyote makubwa. Tatizo hili husababishwa na unywaji wa maji kidogo, unene kupita kiasi, lishe isiyofaa na mtindo wa maisha. Watu wanaougua ugonjwa huu hupata shida kupata haja ndogo au kuwa na damu kwenye mkojo. Watu walioathirika wanalalamika kuwa na maumivu kwenye eneo la figo. Namba 3 ni ugonjwa wa figo kutokana na kisukari. Kwa mujibu wa utafiti, kila mtu au kila mgonjwa kati ya wagonjwa watatu utakuta mtu mmoja wa kisukari anaugua ugonjwa wa figo na figo zao hushindwa kufanya kazi. Ugonjwa huu ni wa kawaida zaidi kwa watu ambao hawana udhibiti wa ugonjwa wa kisukari. Dalili zake ni pamoja na maumivu ya mguu, uchovu, kupoteza uzito, upele wa mwili na kutapika. Namba 4 ni ugumu wa figo na shinikizo la damu. Mbali na ugonjwa wa kisukari, ugonjwa unaoharibu figo ni shinikizo la damu kutokana na mishipa ya damu kwenye figo kuharibika na kazi yake kawaida huathirika. Kwa sababu hii, figo haiwezi kufanya kazi yake kusafisha vitu visivyohitajika kutoka kwenye damu na haiwezi kuondoa madini hatari kwenye mwili kutoka kwenye damu. Kwa hiyo vitu visivyo vya lazima hujilimbikiza kwenye mishipa ya damu na shinikizo la damu huongezeka zaidi. Dalili ni pamoja na kichefuchefu na kutapika, udhaifu wa maumivu ya kichwa na shingo. Namba 5 ni maambukizi katika njia ya mkojo. Ingawa maambukizi ya mfumo wa mkojo sio ugonjwa wa figo moja kwa moja.
Ugonjwa huu unaweza kusababishwa na bakteria, na iwapo bakteria hao hawatazuiliwa na kutibiwa haraka, wanaweza kufika sehemu ya juu ya njia ya mkojo na kuharibu kwenye figo. Dalili zake ni pamoja na maumivu ya mgongo, homa, haja ndogo yenye maumivu, maumivu ya tumbo, damu kwenye mkojo, kuumwa miguu na kutapika. Namba 6 ni ugonjwa wa figo wa polycystic. Ugonjwa huu husababishwa na uvimbe kwenye kibofu ambao hukua kwa muda na kusababisha figo kushindwa kufanya kazi. Dalili za ugonjwa huu ni maumivu katika sehemu ya juu ya tumbo, maumivu upande mmoja wa tumbo, damu kwenye mkojo au bakteria. Namba 7 ni AJ nephropathy. Ugonjwa huu wa figo kwa kawaida huanza utotoni na wakati wa ujana. Dr. Mary Matthew anasema katika ugonjwa huu kuna damu kwenye mkojo. Ugonjwa huu unaweza kutambuliwa kupitia vipimo. Namba 8 ni figo kushindwa kufanya kazi. Katika kushindwa, figo huacha kufanya kazi kwa sababu mara nyingi dalili huonekana kwa watu wenye ugonjwa huu. Wakati ugonjwa huo unaendelea sana, kuna hatua 5 za ugonjwa huu na dalili hazionekani hadi hatua ya 4. Dalili za ugonjwa huu huonekana tu wakati figo zinaacha kufanya kazi kabisa. Dalili zinazoonekana wakati wa ugonjwa huu ni pamoja na kupoteza hamu ya kula, kutapika, udhaifu mkubwa wa mwili, uvimbe wa sehemu za mwili na usingizi. Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, nadhani utakuwa umejifunza vyema kabisa, lakini ili kujua kiundani zaidi, kama una dalili mojawapo, nenda hospitali kapime ili upate ushauri wa daktari. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti.